Ufugaji uko kwenye engo nyingi. Unataka kufuga kwa staili gani? Si ndio? Kuna watu wanafuga kwa makundi. Mnachukuana watu watano, si ndio? Mnafuga, then baada ya muda fulani mnauza.
Kwa majina naitwa Latifa Hamis Mwalimu, ni mwanafunzi wa kidato cha tano wa mchepuo wa PCB, nasoma katika shule ya wasichana sekondari Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo nimejifunza ubunifu na kujitegemea vina nafasi gani katika zama hizi za sasa. Ubunifu na kujitegemea vina faida mbalimbali kama vile kujipa ajira binafsi. Ajira hizo hutupa kipato ambacho kinaweza kusaidia kukamilisha mahitaji muhimu ya kibinadamu kama vile malazi na chakula na vitu vingine mbalimbali. Na washauri wale ambao hawana ndoto, yani hawana fikra za ubunifu katika maisha yao, kuwa sio jambo zuri katika jamii yetu ya sasa. Hivyo basi tujifunze kuwa na ubunifu wa kufanya vitu mbalimbali kama vile utengenezaji wa sabuni za maji, sabuni za vipande, pia kutengeneza mavazi mbalimbali kama vile nguo za batiki. Hii inatusaidia sisi kuwa na ujuzi wa kimaisha ambao unatusaidia sisi kuendeleza jamii zetu na kuepusha mambo maovu katika jamii kama vile wizi. Hii inatuletea uimara katika jamii na kuwa wakamilifu katika kazi tunazozifanya.
Kwa majina naitwa Flora Fadhili Mwakitete, ni mwanafunzi wa kidato cha sita mchepuo wa HKL katika shule ya wasichana Dr. Samia Suluhu Hassan. Siku ya leo tumepata bahati ya kutembelewa na Site FM katika shule yetu. Wametufundisha kuhusu mambo mbalimbali. Moja ya jambo ambalo wameliongelea ni swala la ubunifu na kujitegemea lina umuhimu gani katika zama zetu za leo ambazo tunaishi hapa duniani. Walipozungumzia juu ya swala la ubunifu na kujitegemea, kwanza ubunifu na kujitegemea inamsaidia mtu kuwa huru. Kwa sababu gani? Mtu unapokuwa mbunifu unakuwa unapata uhuru wa kudesign au kujitengenezea kitu chako mwenyewe ambacho ni unique, ambacho kitakusaidia wewe kupata faida mbalimbali. Pia swala la ubunifu na kujitegemea linasaidia kuleta maendeleo katika kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia hata taifa zima. Tunapokuwa wabunifu katika taifa au mtu mmoja mmoja, kunasaidia kuleta maendeleo kwa sababu tutakuwa tunazalisha vitu vyetu au tunabuni vitu vyetu ambavyo vinakuwa tofauti na taifa lingine, ambavyo hivyo vitu vitasaidia sisi kutuletea kipato.
Hello, kwa majina naitwa Rahma Isa Mkombozi, mwanafunzi wa kidato cha sita HKL katika shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunapenda kushukuru kwa kutembelewa na Site FM Radio na Site TV, ambapo leo tumejifunza mambo mbalimbali hasa katika dunia yetu ya sasa ambayo imekumbwa na tatizo kubwa la nini? Ukosefu wa ajira, ambapo tumefika na Site FM wameweza kutuhamasisha kwamba hatuna budi kuwa na ubunifu mbalimbali na sanaa mbalimbali ambazo zinaweza zikatufanya tuwe maarufu na kupata kujiajiri wenyewe binafsi na kupata fedha. Hivyo vijana wa saizi tusitegemee sana ajira, tusitegemee ajira za serikalini, kwani kumekuwa na shida hiyo kutokana na sababu mbalimbali za serikali, lakini hatuna budi kujiwekea ubunifu sisi wenyewe na stadi zetu mbalimbali ambazo zinaweza zikatufikisha mbali katika wapi tulipo na tunakoenda.
Kwa majina yangu naitwa Liva Ulomi. Nasoma kidato cha tano shule ya sekondari ya wasichana ya Samia Suluhu Hassan Namtumbo, mchepuo wa PCB. Leo tumepata bahati ya kutembelewa na Site FM hapa shuleni kwetu na wametufundisha mambo mengi. Tulikuwa tunajadili mada ya kuhusu ujasiriamali binafsi na kujitegemea. Tumejifunza ya kwamba ujasiriamali binafsi na kujitegemea kunaweza kukamfanya mtu apate heshima binafsi na kujiendeleza kimaisha hata kama hamna ajira. Kwa hiyo nawashauri Watanzania wenzangu, tusitegemee ajira, tujiajiri wenyewe kwani kuna faida kubwa. Na hiyo pia inasaidia kukuza maendeleo ya taifa letu. Asanteni.